Naam, karibu tena. Kwenye tukio la kushangaza, mvulana mmoja katika kijiji cha Oterit, kaunti ya Baringo, amelazimika kuishi mtini kwa muda wa miaka 3 kufikia sasa baada ya mamake kufariki huku babake akimwoa mke mwingine na hivyo basi kumfukuza nyumbani. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Mtoto mmoja katika kijiji cha Oterit, kaunti ya Baringo, amewashangaza wengi kwa kufanya ukuruba na ndege wanaoishi viotani kwa kuishi nao mitini kwa muda wa miaka 3. Anavyochupa mtini utadhani anaendeleza michezo ya kitoto, ila amini usiamini, hapa ndipo anapostakimu. Na endapo ulidhani uraibu wake ni wa kuparaga na kuishi mtini, hapo umekosea. Kipkorir Kipsoo mwenye umri wa miaka 15 anadai baba yake mzazi alimfukuza nyumbani kwao baada ya mama yake mzazi kufariki mnamo mwaka 2005. Alimfanya yeye kujitafutia makazi mapya.
Babangu anaenda kukunywa pombe, alafu nakakuja mama akatoa nguo akakuja jikoni akaambia sisi tokeni. Baba akasema usione bibi yangu nitakukata. Nakafanya tabia mbaya kwa miti.
He told me he lives on a tree. And I asked him, why he live on a tree? He says, the parents chased them, and therefore they had no option but to go and look for where to live. At that point, I came with him. I brought him up to where he lives. Then I witnessed that he lives on a tree.
Mvulana huyu yupo darasa la 4 katika shule ya msingi ya Oterit. Anadai aliamua kuishi humo ili kuepuka madhila ya baba mzazi na mama wake wa kambo, huku akilazimika kukosa kwenda shuleni kutokana na vuta ni kuvute baina yake na wazazi wake.
Kwa mzee, nenda nyumbani akaambia mimi unakuja nyumba ya nani? Wewe ni adui. Kwa leo nitakataka unakuja ukali ya kutosha kwa hiyo nyumba ulikuwa. Anashikia mimi panga hivi na kusema wewe ni adui unakuja nyumba ya nani? Toka haraka.
Hii jana ilifukuzwa Jumatatu, wiki jao hiyo. Akasema enda nyumbani tafuta nini mzazi. Sasa akucha nakuja tangaza mimi nini suruali. Sasa yeye akuje achaambia mimi nini nataka mzazi.
Tukio hili la kuwatua moyo linatia dosari malezi yanayohusisha wazazi wa kambo, kwani madhila yameendelea kukita vyamboni. Elvis Kosgei, KTN.